Wewe ulisema unatokea huku wapi huku? Mtwara eh? Kusini.
Eh.
Kusini sehemu gani? Maana mimi kusini nimekaa. Mimi nimekaa sana unajua na Makonde. Mimi mpaka Kimakonde chenyewe nakijua. Mimi Kimakonde basomo, yani kumfanya mimi kukaa hapa ndo kufanya kama vile labda kitu gani? Mimi kukaa Dar es Salaam toka muda mrefu. Nakitandika mimi che. Mimi na lugha nyingi nazijua. Yaani Kimakonde mimi ni lugha ambayo yaani kwanza nimekaa kaa nao sana wa Makonde. Nimeishi nao kwa muda mrefu wa Makonde na nawajua Makonde jinsi wanavyoongea. Alafu unajua wewe umekuja, lakini unajua katika ujio wako wewe unajua kwanza kuna watu hawapendi maendeleo ya watu.
Unamaanisha nini? Sielewi.
Kwa mfano kama dada yako Sonia. Unajua Sonia bwana ni mtu ambaye mimi namjua sana. Sonia mimi anakutana na Robi kabla hajakutana na Robi. Sonia anakuja anachumbiwa na Robi. Sonia kaanza kuchumbiwa toka yuko hivi mdogo mdogo.
Mdogo.
Kaacha ziwa tu. Atolewa barua. Kimekuwa. Mimi nilikuwa namlea. Akaja akakuwa huyo na Robi sasa hivi kaja akamuoa. Siku ambayo anamuoa hapa kote tulifunga maspika kote. Yaani kwanza Dar es Salaam mzima yote wengi walikuwa wanajua kama leo Robi ana, sababu Robi je kajaliwa Robi kidogo sinajua ana pesa pesa.
Kwa hiyo unamaanisha Robi na Sonia wameona ndoa kabisa?
Ndoa kabisa, watu wamekula ubwabwa hapa. Mimi ndio nilikuwa mwongozaji mkuu wa ile shughuli. Lakini tabu yake sasa Sonia. Sonia ni mtu mmoja mwenye roho mbaya mbaya, sijui tuseme ana wivu wa kupitiliza.
Kwa nini?
Kwa sababu haya mavyombo unayoona Sonia alikuwa anaosha mwenyewe. Alikuwa hataki mtu yoyote yule.
Kwa nini?
Wivu. Wivu tu. Ana wivu, lakini tunaomba tuachane na maisha ya watu. Sasa unajua wewe ni mzuri sana. Sema asante.
Asante.
Una macho mazuri.
Asante.
Haki ya Mungu, una pua nzuri kweli yani.
Asante.
Una macho mazuri, sema asante.
Nimechoka sasa, asante.
Mimi nataka nikutoe katika hili janga.
Janga?
Nataka nikutoe katika hili janga. Yaani nataka tuishi mimi na wewe katika maisha yetu ya kifalme. Mimi nitakununulia nyumba kubwa zaidi ya hii ya Robi. Hii takataka tu. Hii taka tu hii. Mimi nitakununulia nyumba wewe kubwa na gari.
Mbona niulize kwa nini unacheka?
Na gari nzuri.
Hivyo ungekuwa una maisha mazuri, sijui nyumba ya Robi, sijui nini. Wewe ungekuwa unafanya kazi getini? Mbona maisha yako yote nasikia hapo pale getini, sijui sisi mwaka wa 9 upo pale getini. Una kibanda wewe? Ah, kaka, mimi sijakufukuza. Una kibanda. Domo hilo nyo.
Wewe unijui vizuri.
Sikujui. Naomba hicho kikombe, naomba. Kibelenge. Ile. Una lolote? Mie yenyewe huna.
Shoga yangu hapa kwanza nimekuja na jambo langu.
Shoga.
Nataka uniunganishe kule kwenye mikopo yenu.
Shoga yangu hata sikwambii ukweli. Yaani sikufichi. Vikoba mimi siwezi kukuunganisha. Wewe huwezi kulipa.
Kwa nini nisilipe? Na umejuaje kama siwezi kulipa?
Ah, kaka. Yaani wewe tatizo lako ukikopa mikopo kula bata. Safari zikuishi.
Hey, bibi. Sitaki unidhamini. Nitamtafuta mdhamini huko kama unaogopa kudhaminiwa.
Wewe unapenda bata shoga yangu.
Mambo yangu ya auti, mambo yangu ya bata, mambo yangu yani hayakuhusu.
Shoga.
Auti auti, mkopo mkopo.
Sawa.
Bata bata, mkopo mkopo. Kwa hiyo hayo mambo yaache kama yalivyo.
Haya.
Mimi ninachohitaji hapa mkopo.
Sawa shoga yangu. Mimi nitakupeleka lakini sihusiki tena.
Unaweza ukajifanya mshauri kumbe una roho mbaya.
Hivyo.
Unataka kuninyima mkopo.
Basi sawa. Acha niwe na roho mbaya, lakini kwa shoga yangu nakwambia ukweli.
Lakini mkopo huo hutoi wewe. Wewe ni shauri lakini usiniambie kwamba mimi nikose mkopo. Yaani swala la kuniambia mimi nikose mkopo. Hapa nilipo yani mambo yangu najua mwenyewe. Unaona una kila siku.
Karibu.
Kama mnagombana jamani. Huyu naye kumbe yupo.
Ndo tulivyo. Yupo. Hamjaonana siku nyingi.
Sikumbuki hata mara ya mwisho kuonana naye ni lini, wapi, saa ngapi, yani sijui.
Mbona mimi tunaonana mara zote? Tunaonana.
Kumbe huko anakuja.
Ana.
Ila kwangu kaona kuna moto unawaka.
Kiona kati ya mguu hapa na lake jambo shoga yangu. Lakini leo nikwambie tu ukweli shoga yangu. Habari ya kununua viwanja, nabadilisha gari. Sijui ni nini leo.
Ana gari.
Kwa shoga siku hizi mwenzako akijaga hapa ni kutangaza mafanikio tu.
Ana gari. Shoga yangu, yeye haishiwi.
Aishi.
Yeye mtu akubadilisha. Yeye hivi na hivi.
Leo tubadilishe mada. Kuna mada ya vikoba hapa, kuna mada ya mikopo hapa.
Kwa shoga yangu leo.
Wewe wenzangu kwenye mikopo niacheni.
Shoga yangu mikopo.
Shoga yangu mimi hapa ndio nimekuja kufuata ushauri. Kuzula zula kwangu.
Aha.
Nimekikuta kibinti.
Ukakumbana na nini? Kibinti.
Haya, unataka kumpe kazi?
Yaani ana maisha magumu. Nyinyi.
Kituo cha msaada.
Friend Matic.
Wewe ndo nimemchukua nipo naye pale nyumbani. Nataka niishi naye tu pale nyumbani.
Kama
Kama mdogo wangu.
Mlezi.
Mama Imani.
Mama.
Halo. Nakwambia ukweli.
Naomba nimuulize, mume wako yupo?
Yupo.
Alafu ndo umejipula dada, umetoka huko umekuja huku, umemwacha kule mfanyakazi mwenye maisha magumu na mumeo.
Hamna bwana, yeye sikufanya hivyo jamani.
Oh, subiri atakapomsaula akambebea vyote mule ndani.
Sina roho hiyo shoga yangu.
Kama hivi umeondoka umemwacha nyumbani na mumeo yupo.
Sina roho hiyo mimi. Na mume wake yupo.
Umemwachia mumewe.
Kamwachia.
Asante.
Kamuokota.
Kweli mama wa imani.
Mama nani? Mama mchungaji sijui nani ana
Mlezi huyo.
mlezi wa wana.
Haya bwana. Naona mmeniamulia jamani.
Hata siku nikifulia mimi nakuja kwako niokote. Unaniokota shoga yangu eh? Na kulelea na mume wako.
Yamekuwa hayo shoga yangu.
Ana imani huyo.
Haya bwana, naona leo mmeniamulia. Hata mimi sina kusikiliza jamani.
Sasa nimekumbuka. Basi dada, nikikumbuka mwanzo kule kijijini nilikuwa fundi wa kukatika kwenye ngoma. Unajua kwenye ngoma? Basi tulikuwa tukitoka pale tunaenda na bibi yangu kule mipakani, basi kule kulikuwa na ngoma kule. Sio mambo ya ngoma eh? Sijui hata nikuchezeaje ndugu yangu. Yaani kama mama yangu yaani ile kukizungusha ile kukizungusha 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 kwanza naona aibu ni.
Hatari.
Shikamoo shemeji.
Mwana hujambo?
Sijambo.
Mhm. Vipi?
Safi. Karibu.
Wenye nyumba mpo huko. Napiga simu muda wote.
Simu nimelibwaga sebuleni huko nilipokuwa kwa mama anachukua ananichekesha tu hapa.
Nasema
Yeye ananifanya nisikie raha ya Mungu. Poa.
mbona umependeza sana vipi?
Aina yangu bwana.
Mhm.
Mzee wangu ameniletea.
Mm. Chips. Nikuletea.
Kwa hiyo
Eh? Tukale basi.
poa.
Mm.
Ngoja.
Bwana, tukale.
Bye.
Mtoto chips. Sasa mimi sasa.
Nimeshiba dada.
Umeshiba kula wapi?
Nimekula jikoni.
Twende bwana, chips kuku mayai shuka.
Nimekula dada, hata sijali. Kweli tena sijali.
Kweli. Hapa nimeshiba, nashukuru mume wangu kwa chips. Nimeenjoy, sio kwa kukuale.
Sio ushanishukuru bwana, mimi nimetaka lala, unajua nimechoka.
Wewe ulale, unaanzaje kulala kwa mfano?
Sogea, sogea, sogea huko bwana, sogea huko bwana.
Ah bwana, mimi sitaki bwana. Unaanzaje kulala? Mimi sina usingizi bwana.
Ah, jamani. Nikalale nje.
Wewe kale nje nakufuata huko huko.
Oya, sikia nikwambia ujue mimi nimechoka unajua. Usishike. Wewe usishike,
Bwana,